Okay. Asante sana na karibu katika taarifa zetu ama katika ambapo tutakuwa tunajadili masuala yanayofungamana na Leo Nyanjani, na kama nilivyokuwa nimekutaarifu hapo awali, tutakuwa tunajadili swala linalofungamana na ile hatua ya tume ya IEBC kwamba kutakuwa na kuhama kutoka chama moja hadi kingine, na moja kwa moja tutauliza tu Bwana Kipkorir Menjo, wewe ukiwa mdau husika na labda una nafasi kubwa katika chama cha ODM, na tuseme pengine kuhusiana na ule muungano wa CORD, nyie hadi sasa hatujajua mustakabali wenu uko wapi, na je, lile swala labda la kuhamahama, nyie kama chama cha ODM mnaichukulia kivipi?
Unajua, kwanza tumekuwa na Political Parties Act ambayo ilikuwa inatakiwa kuleta nidhamu kwa vyama, lakini kwa sababu ya wanasiasa kutaka maneno yao, malengo yao itimizwe kwa wakati ngine, mara ngine wamepatilisha patilisha mpaka sasa hivi majuzi walisema wanaruhusu watu kuhama vyama kama imefika siku ile ya karibu ya uchaguzi, lakini kulingana na ratiba ambayo ilikuwa imewekwa kwa Political Parties Act ilikuwa inatakiwa kuhama kama bado miezi 6 hivi, lakini wamereduce wakasema itakuwa miezi 3. Sasa saa hii sijui hata iko wapi, lakini la muhimu ni kwanza watu wajisajili kuwa kwa vyama, na kama unakuwa kwa vyama A ama pia ama ODM kwa mfano, sisi kwa chama chetu tumefanya uchaguzi, tunajua ni nani ako kwa upande gani, kwa grassroots mpaka juu. Na ile tu kitu ya mwisho ni ile ya Black Fair ya CORD, kwa sababu ni is a coalition. Sisi hatuwezi sema tunaunganisha, ni coalition. Lakini kuhusu mambo ya IEBC kusimamia hizi mambo ya nomination, mi sioni kama inafaa. Kwa sababu ya nini? Kwanza wanachama tuko na categories tofauti tofauti ya vyama. Tuko na wale ambaye wana kuwa na kiwango ya juu, iko ya katikati, iko ya chini, na hiyo yote inajulikana na wanachama wenyewe. Sasa
Labda kidogo kabla alafu turejee kwako, nataka kujua kutoka kwa Bwana Chebii, nyie kama labda unahusika katika chama cha Jubilee na kumetokea hiyo kwamba tume ya IEBC kwamba itakuwa inasimamia masuala ya uteuzi, nyie wewe binafsi yako kwamba waonaje kuhusiana na mchakato mzima?
Swala hilo ni swala nzuri sana, na katika chama ya Jubilee tumekubali kwamba IEBC itengeneze mambo ya nomination, na hiyo nomination itakuwa mzuri sana, na tunajua kwamba katika IEBC itakisimamia itakuwa nzuri zaidi, na mambo ya kuhama katika chama sio nzuri, kwa sababu tunaleta kuleta watu jamii yote ya Kenya kuwa na chama mbili tatu, ili msingi ya siasa katika nchi hii iwe nzuri, isionekane katika jamii kidogo dogo kama iko na chama ndogo ndogo. So tunashukuru sana katika Jubilee, na tunasema hiyo ni swala nzuri sana ili nchi hii ya Kenya iwe nchi moja kwa chama kubwa.
Ndio. Bwana Kipkorir Menjo, umeweza kumsikia mwenzako Jubilee kutoka upande wa Jubilee alivyosema. Utasema nini kuhusiana na hayo bwana?
hiyo kwa hakika haiwezekani. Unajua kwa nini? Vyama hawajakuwa na register zao. Kama sasa wakiongea hata kusema Jubilee hawaja register members. Sasa ni orodha gani watapea IEBC kutumia? Majina iko wapi? Walisajili lini? Hiyo maneno ni ngumu sana. Hiyo italeta furuku ambayo haifai. Hiyo ni sababu nasema wanachama wenyewe. Hiyo ni sababu tuko na sheria ya chama, tuko na members wetu, tuko na orodha. Sasa wanachama wenyewe ndio wanatakiwa kuidhinisha ni nani kwa wakombeaji inafaa asimamie sehemu fulani.
Kwa hiyo msimamo wako ni kwamba hungependa kwamba kuwe na kuhamahama na ungependa kwamba tume ya IEBC iweze kusimamia uteuzi?
Siwezi kubaliana na IEBC. Unajua kwa nini? Hatujakuwa na register. Kama tungekuwa tumefika kiwango ambayo kila chama wanachama wao wanatambulika na marejista zao zote zinaweza peanwa kwa IEBC, hiyo inafaa. Lakini sasa kama unasema tu wewe unakuwa na wanachama wengi na hujawasajili na upeane register ya members kamili, ile ikienda kwa kituo, mtu wa IEBC anaweza soma orodha ya majina ya watu kweli ambao wanajulikana umeregister, hiyo ndio inafaa. Lakini kama hujakuwa na hiyo, ni nani wanaenda piga kura?
Ni ya vyama gani? Utatambua namna gani watu wako na unatambua vyama vingine namna gani? So hiyo itamaanisha wale labda hata hawatakiwi kusimama, wengi wanaitwa waende watoe mtu fulani, na watatoa kwa sababu una njia ya kuzuia kusema huyu si member na huyu ni member.
Ndio.
Yeah.
Bwana Chebii, uko kutoruhusiwa kuhamahama kutoka chama moja hadi chama kingine, binafsi yako waona kwamba hakutakuwa labda kuna mfunga mtu kwamba pindi anaposhindwa na mwenzake asiende kujaribu bahati nje?
Hilo ni kwamba katika chama lazima kuwa na watu ambao wako na adabu. Kama wewe ni mtu wa kupendwa, utapendwa na watu watapiga kura wewe mwenyewe. Kuhamahama sio nzuri, kwa sababu huwezi kuleta ile inaitwa styling. You style up in political leadership. So lazima sisi kama vyama tuwe na mfano nzuri, ili watu wakihamahama haileti uhusiano mzuri katika siasa. Tunataka kama vile hii katiba ya Kenya mpya ni katiba ambayo inalete, tunataka kuona kama sisi tunaweza kufika kiwango fulani kisiasa katika bara la Afrika. Kenya tukiwa na chama tatu itatosha watu na watu watafanya hiyo iwe msingi wa kisiasa. Na kama unashindwa kisiasa, basi lazima ungoje miaka 5. Na kwa nini wewe unahama hama? Kwa sababu ya gani? Kwa sababu pengine unaona wewe ni bingwa na watu wamekataa. Na ningependa kusema kwamba katika Jubilee tutaweka register, register itatengenezwa baada ya conference, baada ya vyama vyote tukikutana tarehe 10. So hilo ni jambo la busara, na kwamba tunapenda sana, tunapenda watu wa ODM hata waungane na CORD, wawe CORD moja party, na alafu maneno yanaisha. Kwa nini kuna wasiwasi?
Bwana Kipkorir Menjo amezua sana swala zito pale, na wewe binafsi yako umesema kwamba ungependa vile labda vyama kuhamahama, lakini waona kwamba labda mtu akishindwa na mwenzake labda itakuwa vyema aweze kumtilia pondo tule mwenzake ili kuhakikisha kwamba anaendelea. Maanake labda ukimruka kwa kiwango kimoja ama kingine itaonekana ni kwamba wewe labda swala la ubinafsi linajitokeza.
Umesikia mara mingi baada ya nomination iko watu wanaruka kwa vyama vingine na wanaenda shinda. Ni nini ilikuwa imefanya hao washinde? Inamaanisha lazima tuwe na mikakati ya kuhakikisha nomination kwanza inakuwa very transparent, fair and democratic. Hiyo ni sababu tukiwa kwa ODM tumehakikisha ya kwamba ile board ya nomination, kwa sababu wale wa kwanza iko shida kidogo ilitokea. This time round tunataka kuhakikisha inakuwa very transparent, wale members wapewe nafasi kuchagua wale wanapenda, na wale wamependwa ndio wamepewa tikiti. Si ati mtu anajulikana na party leader ama anajulikana kwa vyama, kwa ile mkubwa wa chama fulani kwa coalition anapewa tikiti. No, tunataka yule wanachama wenyewe wameidhinisha ndio anapewa tikiti agombee kiti. Hiyo ndio anafanya mambo iwe nzuri. Hatuwezi sema tuunganishe hizi vyama. Sasa tulikuwa tunapigania multiparty ya nini? Alafu tuwe na chama moja kama ile ya kwanza ya baba na mama. Hiyo ni kurudi reverse na hiyo haiwezekani na haitafaa. Tujaribu tuhakikishe tuwe na discipline kwa hizi vyama, wahakikishe kama mtu ameshindwa akubali ameshindwa na iwe kwa haki. Na mimi najua mtu hawezi kataa, hawezi toroka. Akitoroka na watu wanajua walifanya vizuri, hakuna shida.
Na mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda umetupa kisogo, labda tupate neno moja moja kutoka kwenu. Neno lako la mwisho labda Bwana Chebii.
La mwisho ni kwamba ningependa watu wa jamii ya Kenya nzima waungane na chama ya Jubilee. Chama ya Jubilee ni chama ambayo inaweza kuleta mwongozo safi kushinda wa CORD, kwa sababu kama CORD wenyewe hawezi kukutana, kwa nini wanaona sisi upande tukisema tukutane? Lazima wao wenyewe waeleze wenzao wa CORD wakutane pamoja kama Jubilee, alafu maneno tupige kura. Na ningependa kuwasihi kwamba Kenya nzima karibu kwa chama ya Jubilee.
Ndio.
Asante.
Hilo ni neno lake na hiyo ni maoni yake binafsi. Wewe kutoka chama cha ODM unasema vipi?
Sisi tunahakikishia watu wetu wafuasi wa kwamba wasiwe na wasiwasi, wajitayarishe. Nomination itakuwa free and fair na genuine members watachaguliwa na wataendelea. Na kitu ya maana tuwe na unity in diversity. Hiyo ni ile kitu ambayo itaelekeza sisi tuendelee vizuri, tujenge uchumi wetu na tuwe na justice for all, na watu wote wataungana. Usilazimishe watu waingie kwa kikapu moja na unasema umefanyia justice. No. Ruhusu watu wawe na uhuru, ile tulipigania, na mambo itaendelea vizuri.
Ndio. Hayo ndo maneno yake Bwana Kipkorir Menjo ambaye kama nilivyokuwa nimekutaarifu hapo awali anahusika katika chama cha ODM ikiwemo lile sekta ambayo inafungamana na ugatuzi. Vile vile tulikuwa twazungumza na Bwana Chebii Ambaye anahusika pakubwa ama ni mmoja tu mwanachama wakereketwa katika chama cha Jubilee, wakipaza sauti yao kuhusiana na hili swala la uteuzi, ambapo labda tume ya IEBC imesema kwamba labda hakutakuwa na kule kuhamahama. Na kutoka kaunti ya Uasin Gishu sina la ziada. Ali Manzu.
Naam, asante sana Elvis Kosgey kwa kutupambia makala hayo ya Leo Nyanjani ambayo mtazamaji yamekujia kwa njia ya moja kwa moja kutoka katika